Mpenzi subscriber, karibu tena. Natumai mahali popote mliko mko salama, mko fresh. Mimi niko poa. Asanteni sana kwa wale ambao kwamba wamesubscribe. Asanteni sana kwa wale wamenishika mkono. Nashukuru. I don't take this for granted. Asanteni sana tena sana tena sana. Mpenzi subscriber, wakati nilipozungumza kuhusu nchi ya Afrika Kusini, pendekezo ya Bwana Dudula na Bwana Greg Gayton Mackenzie. Hao ni watu ambao kwamba ni watu kutoka nje ambao rangi yao nyeupe. Walipendekeza kugawanywa nchi ya Afrika Kusini. Watu wakachukua ni mzaha, watu wakachukua ni maoni tu, haina nguvu wala haina nini. Hiyo maoni yake, kuna watu na mataifa ambao kwamba ni za nje zimekuwa zikimsukuma kusukuma na watu kama hao kuzungumza, ndio ili iwe ni chanzo ya kusema kwamba basi wale watu weupe ambao kwamba wako Afrika Kusini wengi wapatiwe nchi yao, ama nchi ya South Africa ama nchi ya Afrika Kusini ikatwe mara mbili, ama hiyo nchi iwe huru nusu, ambayo hiyo sehemu inaitwa Cape Town. Cape, eneo la Cape iwe Cape, iwe na nchi huru, yani Cape as an independent state. South Africa iwe mara mbili, igawe mara mbili. Upande huu South Africa watu weusi na watu ambao kwamba walala hoi na walala nini, watu wakae upande mmoja. Hii nyingine ambao kwamba ina utajiri, ina watu wengi wasilia ya weupe, ina watu wengi, ina utajiri, imeendelea zaidi, iwe katika sehemu yao, iwe ni nchi huru mbali na South Africa. Na tayari campaign msukumo kutoka nchi za nje, hususan nchi za magharibi, imetia kasi katika kampeni ya kugawa ama ya kupasua nchi ya Afrika Kusini nusu iwe vipande viwili. Msukumo huo imeleta wasiwasi sana katika hiyo nchi. Wananchi wameghadhibika sana, wanaongea na wengine wametoka barabarani. Imekuwa sasa ndio hamasa na watu kupaza sauti yao, hususan wenyeji weusi wa Afrika Kusini. Nimepitia katika vyombo vya mtandao ama mitandao ya kijamii na nimekuwa mmoja ya wazungumzaji katika, nimekaa nikiangalia katika TikTok na sehemu, nimekaa wenyeji vile wanavyozungumzwa, ni kama kuna maandamano ya amani inapangwa wiki ijayo tarehe 4. Hiyo maandamano anasema shut down South Africa, yani wanafunga shughuli zote katika nchi ya Afrika Kusini. Wenyeji wanasema hakuna kazi itafanyika, hakuna gari itapita, hakuna mambo itafunguliwa, hakuna biashara zitafanywa, hakuna nini. Hiyo ni ghadhabu ama ni the peaceful protest. Maandamano ya amani yatafanywa kule.
Hii imekuja baada ya wanasema ya kwamba kuna watu ambao kwamba wametoka kwa nchi ya Ukraine na kuna wengine wametoka nchi ya Israeli, wameingia tayari, wameingia na wamepata hifadhi katika hiyo nchi, na hiyo ni njama ya kunyakua nchi yao, ikiwemo na watu kutoka sehemu fulani katika nchi ya magharibi. Sasa hao watu wanataka nchi ya Afrika Kusini igaiwe mara mbili, wagawe mara mbili, vipande viwili, nchi moja iitwe Cape na hii nyingine ibaki South Africa weusi. Mpenzi subscriber, tembelea mitandao ya kijamii hususan ya jamii kutoka Afrika Kusini ama Afrika Kusini, utawaona na utawasikia na wana mambo vile yanavyo ni mambo yanaendelea kupamba moto. Dudula na Gayton McKenzie inasemekana hao tu wametumiwa kama chombo na nchi za magharibi. Dudula na Gayton McKenzie, hao watu wawili ambao wamezusha hiyo zogo, wamezusha hiyo mjadala. Hiyo nchi ya Afrika Kusini mnajua ni watu wa Zulu, Zulu, eh? Eh? Ni Mazulu. Mazulu, eh? Vichwa vigumu kabisa, eh? Mnakumbuka story ya Mazulu, eh? Na wakati wa kupigania uhuru ya Afrika Kusini, eh? Na wakati ule wa zamani hapo miaka za zamani, eh? Wakati wa Zulu Kingdom, eh? Vile walikuwa wakipigana na mabepari, eh? Na wakoloni. Sasa hawa ni ile generation ya wazee wa zamani ndio wameamka saizi, eh? Nchi ya Afrika Kusini. Mi nataka niwaambie watu wa nchi ya Afrika Kusini, nataka niwaambie saizi mnasema oh, Afrika Kusini ni Afrika, Afrika nchi ya Kiafrika, na nyinyi watu wa Afrika Kusini mlikuwa mnawatimua Waafrika wenzenyu kutoka kwa nchi yenyu, mnawatimua Waafrika wenzenyu kutoka. These people that have been attacking the fellow Africans in their country. You people, you've been attacking. Yeah, you've been putting pressure for Africans, non-South Africans, to get out, to move out, or to be kicked out. Nyinyi mnasema kwamba Afrika Kusini ni Afrika, si ya and the same nyinyi ndio mlikuwa mnafukuza Waafrika wenzenu, eh? Watu kutoka Zimbabwe, watu kutoka wapi, watu kutoka Somalia, watu kutoka wapi, kutoka wapi, kutoka wapi, Uganda, Tanzania, eh? Mozambique, eh? Mnawafukuza kutoka Ghana, kutoka wapi mnawafukuza. You have been kicking them, yeah? Now things have been starting, mambo yameanza kuwa moto. So stop pushing your fellow Africans away from South Africa. These are the backup, these are the supporters, those people who will support you in time of needs for advocacy, human right activities, and good governance. All these things, if you join hand, mkiungana pamoja, mnaweza kushinda hawa ambao kwamba wanakuja kuchukua nchi yenu. South Africa is for South Africa and South Africa is for Africa. South Africa ni kwa wana Afrika Kusini na Afrika Kusini ni ya Waafrika, si watu wa South Africa ama watu wa Afrika Kusini peke yao. Kwa hivyo msiwafukuze wenzenyu Afrika. Hao ni wenzenyu, wataweza kuwasaidia wakati wa vita ama wakati wa shida. Kwa hivyo mpiganie haki, Fight for your human rights and your dignity, but make sure that don't attack your fellow Africans. Yeah? Msiwapige Waafrika wenzenu, mkae na wao so that we build Africa to be a better place for all of us. Muungane, mwakisha kwamba nchi zote za Afrika iwe kwa Afrika, ndio Afrika iwe kitu kimoja, yeah? Kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo, tusigawanyike. Huyu ametoka Afrika Kusini, huyu ametoka Kenya, huyu ametoka Tanzania, huyu ametoka Uganda, huyu ametoka wapi, yeah? Yeah? Afrika ni kwa Afrika, yeah? Si ya watu wa sehemu hiyo binafsi, kwa sababu tukigawanyika gawanyika ndio watu kutoka nje, eh? Watu kutoka nje wanakuja wanatugawanya. Sasa angalia South Africa, eh? Hawa wamekuja kama watalii, wengine wamekuja kama kupati nchi zao kwa mfano nchi ya Ukraine na nchi zingine, wanakuja kutafuta hifadhi kule. Kesho kesho kutwa inakuwaje? Hmm? So kwa hiyo mimi siwezi kazungumza, manake hii ni mtandao, isije nikaambiwa mimi napatiana mwelekeo. No. Mimi yangu nasema tutapigania haki za kibinadamu, lakini tupiganie haki za kibinadamu kwa njia ya amani. Okay? Kwa hivyo Afrika Kusini kugawanywa, hiyo si nzuri, pendekezo nzuri. Kama Waafrika wa South Africa wenzetu watafanya referendum waone kama wanaweza kugawa nchi yao kama vile Sudan ilivyokuwa, then ni maamuzi yao ya kidemokrasia. Lakini watu kuja kusema bana ikatwa tu, hiyo ni ukoloni. Yaani wachukue kimabavu, kinguvu, hiyo ni ukoloni na hiyo haitakubaliwa kabisa. South Africa ama Afrika Kusini ni ya Waafrika. Mimi ni The One Man Army TV. Bwaga comment.